Mhashamu Baba Askofu, sisi kama wanaparokia tunalo ombi maalum kwako, na tunaomba kama itapendeza, kwa unyenyekevu mkubwa, parokia yetu ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Tarime utupatie mseminari mmoja tuweze kumsomesha kuanzia masomo ya falsafa hadi atakapopata daraja takatifu ya upadre.
Tatu, napenda kuwashukuru kwa moyo mkubwa sana wanaparokia ya Tarime, baba paroko, halmashauri tendaji, kwa uamuzi mlioufikia. Nyinyi mmekuwa parokia ya kwanza. Mmekuwa parokia ya kwanza kutamka wazi kwamba tupatie mseminari mmoja tumsomeshe tangu filosofia mpaka upadirisho. Ada ya kijana mmoja ni milioni 2, na hapa tunaongelea miaka 8, ni milioni 16. Hizi zikiwa kwenye hesabu zenu ni msaada mkubwa kwa baba askofu. Wengi wenu mnaposema jimbo linasomesha, jimbo linasomesha, mna tabia ya kujitenga na kumwangalia askofu huyo ndio jimbo. Enzi hizo zimepita ndugu zangu, hazipo tena. Ni lazima tuwasomeshe sisi wahudumu wetu wa nguvu kazi imani. Kuombaomba nje kukopa ni aibu sana wakati mwingine. Wako watu wema wanaojitolea, lakini hawatofautiani na nyinyi. Na nimekuwa nikisema nadhani zaidi ya miaka 4 sasa natamka hili, nyinyi mmekuwa wa kwanza. Wapo walei wawili waliojitolea na wenyewe wakasema, baba, tunaomba tupate mtu tumsomeshe. Na hii inasaidia. Mwenyezi Mungu ametupatia waseminaristi wengi, sasa hivi ni zaidi ya 50, na kwa haraka haraka inahitajika milioni 100 mpaka 110 hivi kwa mwaka kuwasomesha. Na baba askofu akikaa kimya, wataota mvi, zitageuka kuwa nyeusi na baadaye kuwa upara. Sasa mimi sitaki kuumia peke yangu, nataka niwashirikishe kwa sababu nyinyi ndio nguvu kazi imani, na isitoshe hao wahudumu wetu ndio watakaokuja kutuhudumia sisi. Ifikie mahali mseme walau sisi tumewahi kumtayarisha padri mmoja, ni kijana wetu, tumemsomesha, tumemlea na tumemwezesha. Huo msaada ni mkubwa sana kwangu, na parokia zingine zikiamini hilo zitatusaidia, basi askofu atakuwa na unafuu. Vinginevyo kila wakati nahangaika nipate wapi ada za vijana. Mungu anakupa watoto wazuri halafu unashindwa kuwasomesha. Lakini kwa nini nijigambe peke yangu wakati jeshi kubwa la kiimani tunalo? Kidogo kidogo. Kama mmeweza kujenga kanisa zuri, mmeweza kujenga ofisi ya milioni 100 sijui na 50, mtashindwaje kumsaidia mseminaristi mmoja kwa milioni 2 kwa mwaka? Na ikiwapendeza itabidi muongeze wawe walau watatu mpaka watano. Na hiyo ndiyo furaha yangu. Na baba, mimi nimekuja hapa nikakuta waseminaristi wa jimbo zima hawakuwa wanafika 10 mwaka 2008, hawakufika 10. Leo hii tunao 55. Katika miaka 17 ya uaskofu wangu waseminaristi wameongezeka, wamefikia 55, kutoka 10, chini ya 10 mpaka 55. Sasa unategemea nini? Hizo ni baraka, tusizifukuze, tuendelee kuzipokea na tuone kwamba katika kupokea baraka hizo kuna gharama yake, na mojawapo ya gharama yake ni kuwasomesha, kuwalea, kuwatunza na kuwawezesha. Na mnawawezesha kupitia ninyi. Ukiwaambia waje hapa washukuru, wengine wanashindwa kutamka neno kwa sababu hawajui gharama, lakini anajua tu shule, chuo kikifunguliwa, baba askofu mahitaji.
Msonganzila anaziomba na parokia na watu binafsi kusaidia hawa waseminaristi. Tumsifu Yesu.